Bwana Heche anasema Chadema ndio tumaini la Watanzania. Sasa sisi lazima tujibu mambo haya. Wanasema Watanzania wawape ridhaa ili wafanye maajabu. Sasa mimi nataka kuwakumbusha, Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti, uchaguzi wa mwaka 2015 ambao Chadema ilishiriki, walichukua uongozi wa serikali za mitaa katika majiji mengi na baadhi ya manispaa ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na kwa katiba yetu hii ibara ya 145 na 146 inaeleza kwamba serikali za mitaa zitaundwa na zitakuwa na kazi ya kupeleka maendeleo kwa wananchi. 2015 baada ya uchaguzi, Chama cha Demokrasia na Maendeleo kilishinda madiwani wengi na kuunda halmashauri na kutoa mamea katika majiji yafuatayo. Jiji la Dar es Salaam walishinda wakatoa meya anaitwa ndugu Isaya Mwita kutoka Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Jiji la Arusha, Chadema iliunda halmashauri na kutoa meya aliitwa ndugu Kalisti Lazaro, alichaguliwa. Jiji la Mbeya, Chadema iliunda halmashauri na meya aliyepatikana aliitwa ndugu Revocatus Msuva. Manispaa zilizokwenda Chadema, Ilala Dar es Salaam, Meya Charles Kuyeko. Kinondoni nilikokuwa mkuu wa wilaya, Meya Boniface Jacob. Manispaa ya Kigamboni wakatoa watu wa Ukawa. Manispaa ya Iringa nilikokuwa mkuu wa mkoa akashinda ndugu Alex Kimbe. Halmashauri za miji Tunduma, Tarime, Karatu, Rombo, Hai, Arumeru, kote huku halmashauri hizi ziliongozwa na Chadema mwaka 2015. Sasa nataka kuwauliza, maajabu gani waliyafanya waliposhika hizi halmashauri ili leo waje mbele ya Wanasame na mbele ya Watanzania watuambie walipoongoza jiji la Dar es Salaam, walipoongoza jiji la Mbeya, walipoongoza jiji la Arusha, yapi walioyafanya maajabu ili leo Watanzania wawaamini kwamba wakipewa nchi wanaweza wakafanya maajabu. Katika kipindi hicho ndio majiji hayo hata kazi ya usafi ya kuzoa.